Tunaanzia wapi? Nilikuwa nimewadokezea tu kwamba tuko katika mapambazuko ya machweo
Leo nataka naam, mapambazuko ya machweo. Naam, leo tumewaandalia hadithi mbili, utahini wa mapambazuko ya machweo, hadithi mbili. Hadithi ya Fadhila za Punda na mapambazuko ya machweo yenyewe sasa. Unajua kitabu ni Mapambazuko ya Machweo na hadithi nyingine. Kwa hivyo kuna hadithi pale ndani ya Mapambazuko ya Machweo. Sasa kitabu chenyewe kinaitwa Mapambazuko ya Machweo, huwa anachukua naam na hadithi nyingine.
na hadithi.
Sasa kuna ile hadithi sasa Mapambazuko ya Machweo hadithi. Hadithi yenyewe ile sasa tutaiangazia. Lakini kwanza kabisa tutaangazia hadithi ya Fadhila za Punda ya Rachel Wangari.
Naam.
Naam.
Na katika fadhila za punda, kutokana tu na anwani, mwanafunzi au mtazamaji unaanza kugundua hapa hiki ni kisa ambacho kuna uwezekano mkubwa kuna mahali fadhila za punda zilitumika
Naam. Naam. Naam.
na ikajitokeza vizuri sana.
Naam.
Naam, tayari mwelekezi wetu ameshatudondoshea kazi ya Rachel Wangari.
Wajibika. Anajua anafanya hivyo kwa sababu ya tarehe. Anafanya hivyo kwa sababu ya tarehe. Leo ni mwepesi sana. Anaangalia tarehe.
Bado amechangamka,
Lakini kuanzia wiki kesho.
amerejelea hali yake ya kawaida.
Hali yake ya kawaida. Sasa hivi amechangamka sana ise. Tarehe tunazijua. Sehemu ya cha hadithi fupi.
Sawa, tukaendelee sasa.
Naam.
Ukutani ili saa ukutani ni hadithi ya Fadhila za Punda ya Rachel Wangari, kazi yake mwandishi Rachel Wangari.
Saa. Ilimwambia ni saa 8. Naam. Naam. Naam.
Na sehemu ya kwanza tunasema jibu la swali la nne.
Jibu swali la 4 au 5. Naam.
Tunajibu swali la nne au la tano.
Moja kati ya maswali mawili. Naam. Lakini sisi tunawajibu zote kwa sababu sisi ndio sisi. Naam.
Wanasema hao ndio hao. Saa ukutani ilimwambia saa 8 za usiku. Kwanza tunaambiwa saa ukutani ilimwambia saa 8 za usiku.
Ilimwambia naam. Saa 8 za usiku.
Tayari hapa kuna mbinu inaanza kujionyesha hapa.
Naam. Naam.
Wakati waja wamelala, misonono tu.
Naam.
Pia naona hapa kuna mbinu nyingine.
Naam.
Naye yu pale akisubiri
Naam.
mtu ambaye alipiga simu mchana akakosa kuipokea kwa sababu alikuwa akikoga.
Naam. Naam.
Alipoiona hiyo missed call akajua basi.
Naam. Naam.
Katika kifungu hiki tu dondoo tayari ni dondoo, na kuna mbinu kadhaa hapa.
Naam. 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 Naam.
Usipokuwa mwanafunzi ambaye umependa kusoma, mayai yako mawili yako hapa ya kienyeji kwanza, hasa katika, wacha tuone fafanua muhimu wa mandhari katika dondoo hii.
Naam. Ya kienyeji. Naam. Naam.
Mwalimu, sio mara ya kwanza tumeshughulikia masuala ya mandhari,
Naam. Tumepata naam mandhari. Kwenye nguu tumeiangalia na tukasema kwamba mandhari ni yale yale.
ni yale yale, hayabadiliki.
Naam. Naam, mandhari hubadilika lakini utaini ni ule ule.
Lakini mtaini ni yule yule, mandhari yanabadilika kutokana pengine kutoka kwa muhusika na kisa kingine kinaelekea wapi.
Naam. Na sehemu. Naam. Naam. Naam.
Tuko katika mandhari hii.
Naam.
Fafanua kwanza, tuachane na ni mandhari swali. Fafanua umuhimu wa mandhari katika dondoo hili, swali ambalo tulikuwa tumezoea.
Kwa mandhari katika dondoo hili. Naam. Naam.
Elezea dondoo katika muktadha huu ambaye tayari tushasukumwa nje, tumenyongwa.
Muktadha wa dondoo. Tumenyonga.
Fafanua umuhimu wa mandhari katika dondoo hili, mwalimu.
Naam. Naam.
Mandhari pengine kueleza tu kimfano tayari.
Naam. Jumla ya matokeo tulisema mandhari ni maswala, ni sehemu. Mandhari ni environment, surrounding. Kwa hivyo kazi ya fasihi ni mazingira yapi ambamo kazi hii inajitokeza. Lakini hapa katika swali hili pia unafaa kwamba mandhari huwa ni tofauti tofauti.
Naam.
Kwa sababu katika hadithi ya Fadhila za Punda kuna mandhari ya nyumbani kwake Gavana Luka na Lilia. Msemaji wa maneno ni Lilia. Lilia anajisemea yale maneno. Kwa hivyo ni mzungumzi nafsi wa Lilia.
Na ni baada yake kugutuka
Sasa kuna ni mwandishi, saa ilimwambia, ni mwandishi anasema, anazungumza. Kwa hivyo ni maneno ya mwandishi, mwandishi anamrejelea nani? Lilia. Lilia alikuwa kwake nyumbani. Hii ni baada ya kukosa kuipokea simu ya Luka.
ile simu ya gavana.
Kwa sababu naam, gavana alimpigia, na gavana ni mumewe, alimpigia akakosa kuipokea ile missed call. Na kukawa kuna, alijua kwamba kuna matatizo. Kwa sababu gani? Tutajua kwa sababu Fadhila za Punda kuna mambo mengi ambayo hayaendi vizuri. Mtoto wa kike amekandamizwa sana katika kazi hii na sifurahii hata kidogo. Sasa
Nilijua bado muda ukitoka bado tunasema bado masala ya ile shule yako ya wasichana yanakufuata hata baada ya kuingia shule ya wavulana bado unatunyanyasa. Tuendelee.
Lakini sasa hapa hivi tunavyozungumza, hatujauliza muktadha wa dondoo. Kwa hivyo ilikuwa tunazungumza ndiposa mwalimu mtoto mwanafunzi aelewe kwamba ni sehemu fulani.
Anasema tunaelewa.
Lakini nimesema kuna nyumbani kwake Luka na huyu bibie ambaye anaitwa Lilia. Kuna nyumbani kwao akina Lilia. Nyumbani kwao hapo nasema kwa Pastor Lee Imani. Kwa sababu babake Lilia alikuwa Pastor Lee Imani. Kisha kuna kanisani, na kuna hospitalini, na kuna kituo cha polisi. Kwa hivyo yale ndio mandhari, naam, yale ndio mandhari ambayo yanajikita katika kazi hii.
Na mandhari tayari yamewekwa pale.
Sasa swali ambalo nalifaa ujiulize katika mandhari ambayo nimetaja tano. Je, kauli hii inajitokeza katika mandhari gani? Saa ukutani ilimwambia Lilia yupo nyumbani kwake kwa gavana, yeye na mmewe kasa kwake.
Na mumewe
Naam. Saa ukutani ilimwambia saa 8 za usiku, wakati waja wamelala misonono tu, naye yupale akisubiri mtu ambaye alipiga simu mchana akakosa kuipokea kwa sababu alikuwa akikoga.
mchana.
Alipoiona hiyo missed call akajua basi kitawaka moto.
Leo hali sio hali.
Naam. Kwa hivyo Lilia yuko pale nyumbani kwake. Kwa hivyo ni mandhari ya nyumbani kwake Lilia, ama nyumbani kwa Gavana Luka na Lilia ambayo tunarejelea. Kwa hivyo anataka umuhimu wa mandhari katika dondo hili. Kwa hivyo ni mandhari ya nyumbani kwake huyu mwanadada Lilia na Gavana Luka. Kwa hivyo mandhari yale yanatusaidia vipi ama yanajenga vipi kazi hii ya Fadhila za Punda?
Tayari hapa tunaarifiwa kwamba Lilia tayari ni mke wa mtu.
Naam. Ni mke wa mtu.
Hapa kwa mandhari ambaye tupo ni mke wa mtu ambaye tena yupo nyumbani kwake.
Naam. Naam. Ambaye alimpigia simu. Naam.
Mumewe alimpigia simu akakosa kupokea.
Naam, akakosa kuipokea. Naam.
Ila tunaarifiwa zaidi kwamba sasa tayari amegundua kwamba nilipigiwa simu.
Naam. Naam.
Wasiwasi ambao Lilia yupo naye huyu mke wa mtu kwake nyumbani, hana amani hata kwake.
Naam. Naam. Naam.
Ameingiwa na hofu tayari kwamba hapa lazima kuna kitu kitafanyika.
Hofu. Naam. Naam. Naam.
Tayari mwandishi ametujengea taswira hata ile wasiwasi.
Naam. Naam.
Kwa maana tunaambia kwa yule ambaye amesoma nyuma, tunaambia tayari alikuwa amelala kwenye kochi pale sebuleni.
Naam. Naam. Naam, amelala kwenye koti. Naam, naam. Kama umesoma kitabu, yupo kwenye kochi, hajalala kwenye stumba ya naam, naam.
Sisi tumesoma, ndio maana sisi ndio sisi. Tunasema kwamba alikuwa amelala kwenye kochi na akagutuka, akashangaa, je, kuna kwaje?
Naam. Naam. Kuna kwaje? Ndio saa ukutani ikamwambia.
Ndio saa ukutani ikamwambia hapa kuna ikamwambia na akashangaa kwanza, ikabidi ajiweke kwa ile mawazo sasa.
Naam, sasa ndo akaanza kufikiria.
Ni taswira ya kwake.
Naam.
Na vile vile tuna mbele kidogo tunaambia kwamba alipoondoka na kuangalia, akajitazama kwenye kioo, akagundua kwamba kuna makovu, kuna yale ambayo hata mapigo hayajapona
Naam. Kwenye kioo akaona makovu. Naam. Naam, na mapigo. Akakumbuka kwanza kioo kilikuwa kimepasuka, akakumbuka nini kilifanya kioo kapasuka. Ya kwanza teke iliyompata tumboni.
kipigo chake.
Akakumbuka kuna wakati fulani hakuishika simu. Kilichotokea ni tumbo. Tumbo iliona moto, teke. Kwa hivyo anakumbuka yale ambayo yalitokea na anajiuliza leo hii itakuwa kipi?
Sasa mwanafunzi mvivu ambaye unategemea miongozo na haujasoma kitabu, hata utaelewa mandhari yalikuwa, kwa maana tu ni kutoka ukiangalia nyuma na mbele kidogo ndio yanajitokeza na mambo yote yapo.
Naam. Mandhari yale unaweza ukaelewa. Naam. Naam. Naam, ndio bado tunajitokeza hapo sasa. Naam.
Shida ipo. Mwalimu, nisichukue kazi yako.
Naam. Naam.
Endelea, sikufute kazi tafadhali.
Usinifute kazi jamani. Wafanyikazi wasiseme huyu mwalimu sasa apigwe kalamu. Yule hana maana. Swali la kwanza nasema umuhimu wa mandhari. Kwa hiyo tulisema umuhimu wa mandhari ni chochote ambacho tunaweza tukakijua. Nadhani mwelekezi atoe tu, tutamwambia wakati tunahitaji swali.
Asante sana Kibet, wetu tuondolee, haya tupige gumzo kidogo
Mandhari yale ambayo tunarejelea ni nyumbani kwake. Kwa hivyo ni nini haswa tunaweza tukajua? Tayari kuna vitu, naam, tayari kuna vitu ambavyo tushajua.
kutokana na ile mandhari sasa.
Mandhari haya yanatuwezesha kuelewa hofu alionayo Lilia kuhusu kutopokea nini simu ya Gavana Luka.
Simu kwanza. Naam.
Na anasema kwamba mara ya kwanza Gavana Luka alipopiga akakosa kupokea simu, alipata mapigo haswa teke ya tumboni, hali iliyomsababisha yeye kuwa nini? Kuwa na maumivu. Pili ni kwamba mandhari haya yanatuletea taswira ya manyanyaso na dhiki anayopitia nani?
Na Lilia
Lilia. Na anasema kwamba mumewe Lilia, Gavana Luka, anampiga na kumnyanyasa kila wakati. Vile vile unasema kwamba mandhari haya yanaibua mgogoro uliopo baina ya mke wa gavana ama baina ya Lilia na nani?
mke na mume
Na Gavana Luka.
na Gavana Luka
Na wanasema kwamba ndoa hii ya Gavana Lilia na Gavana Luka na Lilia ina nini?
ina changamoto na migogoro.
Ina migogoro na changamoto. Kwa sababu gani? Lilia Ni mke ambaye anapitia nini? Mapigo kutoka kwa nani?
Dhuluma
Ama dhuluma kutoka kwa Gavana Luka. Mandhari haya vile vile yanatuonyesha taswira iliyofanyika katika maisha au ndoa hii pale nyuma. Tunasema hapo ndo tunapata Gavana Luka kuna Lilia akikumbuka kwamba pale nyuma kuna wakati fulani Gavana Luka amekuwa akimpiga, si mara ya kwanza. Aya, nafasi ya mwanamke ambaye imedunishwa vile vile inajitokeza katika mandhari haya kwamba Lilia japo amesoma, yupo nyumbani na kazi yake ni kuketi na kungoja mumewe, na unapata kwamba mumewe anapompigia simu na anakosa kuipokea, hofu inaingia, anaingiwa na hofu, kumaanisha kwamba nafasi yake ambayo amepewa ni duni.
ni ya unyanyasaji tena, ananyanyaswa sana
Naam, katika ndoa hii. Vile vile kupitia mandhari haya tunapata kwamba mkewe Gavana Luka ametumikishwa, ni mtawa, ametawishwa.
tayari.
Kutawishwa inamaanisha kwamba haruhusiwi kufanya lolote kando na kuketi pale nyumbani. Na ndio maana kule mbele kidogo pia ukisoma utapata kwamba Gavana Luka baada ya kushinda ugavana alimwambia mkewe aende aketi wapi? Nyumbani.
Na ikumbuke kwamba mkewe Lilia alikuwa anafanya kazi kwenye, alikuwa ni meneja kwenye benki,
Naam, Lilia kazi, akamwambia meneja kwenye benki, akamwambia aache kazi ndiposa aje.
aje akaeti nyumbani.
Kwanza lengo la kwanza ilikuwa ni kwamba ili aweze kuhudumia washiriki. Kumbuka hadithi hii iligeuka geuka. Huyu jamaa ni maskini, anajipata kanisani kwa Pastor Lee, anaamua kusaidiwa. Lee anamchukua, anampeleka shule, anasomeshwa, anamchukua kama mtoto wake.
Wanakuja anakuwa mpenzi wa mtoto wake
Naam, na kwa sababu alikuwa na talanta fulani na alikuwa na uzoefu fulani, akawa anaweza hata ubiri.
uimbaji.
Na katika mahubiri yale, japo Pastor Lee imani hakutaka sana kumwachia kanisa, lakini alikuwa anaona kwamba ufuasi wake unazidi kuwa kila kuchao. Na ndiposa mkewe ambaye ni Lilia, baada ya kumuoa sasa huyu mwanadada ambaye ni mtoto wake Pastor Lee, aliridhia kuacha kwamba huyu jamaa ajiendeleze.
Acha ashikilie kanisa,
Naam. Na pindi tu alipopata nafasi ya kuendesha kanisa lile, akaanza kubadilika. Na ndio akaanza kumwambia mkewe kwamba aache kazi yake ya umeneja, akatawishwa. Kutawisha mtu ni ile hali ya kumweka kwa nyumba. Kwa hivyo meneja, mtu ambaye amesoma wa benki, ameacha kazi ili aketi, na alikuwa anamwambia kwamba ana kazi ya kuendeleza kazi ya Mungu. Waumini ni wengi wanamhitaji. Kwa hivyo pastor, yeye kama pastor anahitaji mkewe angawe karibu sana na waumini. Mambo yakabadilika. Pastor Lee imani ashaaga, yeye amepewa kanisa. Gavana Luka sasa hivi hakuwa gavana, akawa na ufuasi. Ufuasi ule ukamfanya aanze kufikiria kuhusu kuwa mwanasiasa sasa.
ukampanda kichwa usiasa.
Na tumeona wengine wengi hapa ambao ni mapasta wanaanza kubadilisha nia, wanaingia kwenye siasa.
Naomba tujue kwamba mimi watu kiingilia mambo ya wahubiri, mimi sipo, tunaweza tukatumia radi, upigwe tu peke yako.
Tunajua wale watu ambao wanaingia kwenye siasa. Siwezi pigwa radi kama Gavana Luka sasa aje anipige radi tuone. Anapiga watu na tunajua anapiga mkewe, aje anipige radi mimi, yeye aniombee nione kama nitashika.
Naomba Gavana Luka, mimi simo, mimi nitumie baraka, yule atumie baraka ya laana.
Na tumimine. Haya basi atakwambia mimina, atakupa baraka.
Tamiminiwa.
Sasa ukiangalia ndio tunajipata kama mandhari. Sasa inabaki Gavana Luka baada ya kuwa gavana alipaswa, si alipaswa, anasonga na anaenda kwenye kasri la gavana, official residence of the governor. Lakini ajabu ni kwamba hakuenda na mkewe.
Anamwacha kijijini
Alimwacha pale kwa boma lao la kijiji kwamba yeye akae karibu na wananchi.
na wananchi.
Yeye akaenda kwenye ikulu ya gavana. Na sasa ndio maana mandhari haya yamejitenga hivyo kwamba yeye anaishi pale. Na ndio maana huyu mtu wakati mwingine huwa anarudi, wakati mwingine harudi nyumbani. Na mara yeye alipiga simu, akupata simu. Ile hatia ya kutoshika simu yaleta matatizo.
Lakini mwandishi vile vile anatujengea mandhari ya nyumbani ya kule kijijini.
Naam.
Kwanza naita kijijini.
Naam.
Kuita kijijini ni kwamba ni sehemu ambayo imetekelezwa tu kule.
Na imetelekezwa, naam, imeachwa, naam.
Imetelekezwa kule, imeachwa tu.
Naam.
Na vile vile anasisitiza kwamba huyu jamaa akija nyumbani, inaonyesha Gavana Luka akija nyumbani anaenda tu kuwasilisha kipigo.
Naam. Naam.
Ile mandhari imekuwa ni sehemu ya kipigo. Ndio na manyanyaso, ndio pengine maana tunarifia kwamba kuna ile kioo ambayo tayari ilikuwa imepasuka kuonesha kwamba amepigwa kupigwa.
Ni mapigo na manyanyaso. Naam. Amepigwa kupigwa.
Hapa ni mandhari ya kichapo.
Naam. Naam.
Naam, pengine swali hilo natumai Ama ulikuwa na jambo la ziada?
Tumemaliza mandhari. Lazima mwanafunzi ajikite tu pale nyumbani, kijijini, nyumbani kwa Luka na nani na Lilia.
Na tayari ulikuwa umeshatupa taswira kwamba kuna mandhari ni ya pale nyumbani, kuna kwa gavana Luka kule.
Naam. Nyumbani kuna kwa gavana Luka, kuna kanisani, kwa sababu Pastor Lee Imani kanisa pale mambo yalitokea mengi. Alafu kando na kanisani pale vile vile kuna nyumbani kwa, tumesema kuna nyumbani kwa gavana Luka mwenyewe, nyumbani kwake na kwa Lilia, kisha kuna hospitalini, sababu kuna muda fulani wanakutana wote hospitalini.
Na hospitalini wanakutana hospitalini.
Naam. Na pale hospitalini vile vile mkewe alikuwa amekimbizwa pale kwa sababu ya kupigwa, na gavana akapata ajali. Na baada ya ile ajali ikawa kwamba ameumia sana hata hizi akatembea, ndiye akapatikana pale hospitalini. Kwa hivyo yale mandhari ni muhimu mwanafunzi ajue. Naam.
Na mwanafunzi unafaa utambue kwamba mandhari yanatokana na pale mahali kisa kinafanyika.
Naam.
Na ni kisa, umeona visa hivi ni visa tofauti tofauti.
Naam.
Sasa ni wakati wako na ni wajibu wako, kama haujasoma mwongozo hautakusaidia upande huu.
Msaidia.
Kwa maana mimi nilisoma kitabu na uwezo hata kukupa mtiririko na uwezo wa kupekua pekua huku ndipo mambo haya.
Naam.
Kibeti, tunaomba swali letu tuendelee, swali la ba
Naam, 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 naam. Swali la pili linafuata. Swali la ba, changanua mtindo katika dondoo hili. Na ndio maana usifunzi mtindo. Kwa sababu mtindo upo pale.
kila mahali
Anafaa angalie mtindo upo pale, anafaa tu atambue pale.
na hapa tayari nilikuwa nimesema vile nilikuwa tu nimeanza.
Naam. Naam.
Sasa ukutani ilimwambia
Naam. Uaishaji ama uishi au tashihisi, chagua moja kati ya hizo tatu. Na unasema pale uaishaji, saa ukutani ulimwambia. Saa haisemi. Naam, saa haisemi.
haisemi.
Saa 8 za usiku. Alafu vile vile kuna taswira. Taswira oni, saa 8 za usiku aliona.
Taswira
Hangejua kama ni saa 8 za usiku. Kwa vile vile
tayari tu katika hiyo sentensi ya kwanza, sehemu ya kwanza tuna mbinu mbili.
hiyo sehemu tu. Naam, naam. Naam. Kuna mbinu, naam.
Tukielekea wakati waja wamelala, misonono tu.
Kuna mbinu rejeshi pia. Mbinu rejeshi, saa ukutani ilimwambia. Tunarejea kitu ambacho kilifanyika. Kuna mbinu rejeshi, naam.
Mbinu rejeshi ile tayari ilimwambia kumbe ni tatu.
Kuna mbinu rejeshi. Naam. Naam, wamelala misonono tu. Naye yu pale akisubiri mtu. Mtu ambaye alipiga simu mchana akakosa kuipokea kwa sababu alikuwa akikoga. Alipoiona missed call akajua basi.
Hiyo missed call.
Kwa hivyo kuna missed call, hiyo ni kuchanganya ndimi, alafu missed call.
Nini?
Wajua kuchanganya ndimi tusema kwamba if yale maneno ambayo yanazungumziwa ni lugha nyingine inajitokeza katikati ya maneno ya Kiswahili, inakuwa ni kuchanganya. Lakini ukizungumza katika lugha nyingine kama sentensi ambayo inakamilika, inakuwa ni kuhamisha msimbo. Kwa hivyo kuna tofauti kati ya kuhamisha msimbo na kuchanganya ndimi.
Na mbinu rejeshi. Na kutumia.
Sentensi ikiwa imejikamilisha kwa Kiingereza katika kazi ya fasihi, basi hiyo ni kuhamisha. Sababu tumetoka katika Kiswahili tukajieleza katika Kiingereza. Lakini iwapo maneno yajitokeza katika Kiingereza ndani ya kazi ya Kiswahili, basi hiyo sehemu inakuwa ni kuchanganya, kwa sababu alipoiona hiyo missed call akajua basi ni sentensi, na katika hiyo sentensi kuna lugha mbili. Kwa hivyo ni kuchanganya ndimi. Naam.
Kwa hiyo ni imejikuta haijakamilisha, ipo tu ndani ndani, lakini pengine ingesemekana pale
Naam. Naam. Kaa nzuri sana.
alikereka sana na mwishowe akasema I don't care.
Lakini bado itakuwa ni cha kuchanganya, sababu si sentensi inaendelea. Lazima hiyo kauli ijisimamie yenyewe. Ni kama kwenye msiba wa kujitakia.
Naam.
Kuna sehemu mwandishi anasema kwamba wakati fulani mwaniaji mmoja kati ya waniaji wa kiti cha mtemi katika nchi hii alisikika akisema katika moja kati ya redio kwamba this attitude of voting for the people of your own tribe is old fashioned, because if it does not deliver you will continue suffering in poverty. Ilikuwa ni kauli nzima katika Kiingereza kwamba ilitoka katika kituo na ikaenda mpaka kwenye kituo. Kwa hivyo hiyo ni kuhamisha msimbo.
Kuhamisha msimu.
Lakini ukiona ipo katikati ya maneno ya Kiswahili, sentensi imekamilika, lakini kuna Kiingereza, basi wamechanganya ndimi.
Yale kuchanganyika na
Na ukiandika kuchanganya ndimi katika kuhamisha msimbo unapata sufuri. Ukisema ni kuchanganya ndimi na ni kuhamisha msimbo, ama imehamishwa msimbo na unasema kuchanganya ndimi, sufuri.
tabu bado.
Naam.
Naam, tuendelee katika swali ambalo linafuata.
Swali ambalo linafuata, naam, inasema vipi? Eleza sifa nne za aliyepiga simu mchana.
Aliyepiga simu mchana, msemaji akakosa kuipokea.
Naam.
Eleza sifa nne za aliyepiga simu mchana, msemaji akakosa kuipokea.
Za aliyepiga simu mchana na kuipokea. Naam.
Ukumbuke kutokana tu na swali Kama haujasoma kitabu hauwezi ukajua anayezungumzia.
Naam. Naam. Kwa sababu dondoo haijazungumzia huyo mhusika. Huyo mhusika hayuko kabisa. Dondoo imesema tu saa ukutani ilimwambia ni mtu mwingine. Lakini mtu ambaye alipiga simu mchana haweza kuipokea. Ametaja tu ni mtu. Lakini dondoo ilikuwa inarejelea nani? Yule mwanadada ambaye yuko pale.
Dondoo inarejelea msemaji mwanadada huyu, mtu aliyekuwa anangojewa, aliyepiga simu
Naam. Naam. Sasa huyu aliyepiga simu, naam, ambaye ni naam, huyu sasa ndio tunataka sifa zake. Kwa hivyo kama hukusoma kitabu hujui ni nani, tunakaa tu na tunafanya kazi takatifu. Ni kuangusha na kwenda, kuangusha na kwenda, kuangusha na kwenda.
na kuangusha na kwenda.
Na tunasikia aise, tunakuangusha tukienda. Kwa sababu sisi tu kuambia usisome. Na pia vile ukipata tunakupatia tukifurahi, tukisema watoto wamesoma au watoto ambao wameokoka watakatifu. Lakini ukianguka pia tunakuangusha kwa sababu mwisho wa siku masomo ni yako na tumekuambia soma.
Lakini walimu watahini wanapata kazi rahisi sana, kwa maana tunaarifiwa kwamba mwanafunzi akipita vizuri mnapokea posho, akifeli vile vile mnapokezwa posho.
Naam. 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 Naam.
Sasa nyinyi, mbona nyinyi ni wanyanyasaji?
Hatunyanyasi mtu, watoto ndio wanatunyanyasa. Kama mimi nikienda darasani nimeng'ang'ana, nimefunza.
Hawataka kupita mitihani.
Na unaona jinsi nafanya kazi kwa studio. Nataka utathmini na utafakari. Ukija shule nafanya kazi vipi?
Kama hapa niko studio ndo nafanya hivi,
Naam. Sasa huko kujitolea kote kusaidia mwanafunzi, baada ya mtihani apate sufuri. Sasa utafanya nini hata kama ni wewe? Pengine aende aombewe ama mzazi wake amchukue afanye kitu kingine. Wajua ingekuwa walimu ufundishi na mwanafunzi anafeli, ingekuwa na walimu wafanye kazi yao, na ndio maana watoto wanaanguka mtihani. Lakini walimu wanawaelekeza. Sasa hivi wanavyozungumza walimu wanafanya zaidi ya wanachofaa kufanya. Wewe ulivyokuwa shule na uhakika mwalimu alikuelekeza akakuacha. Ukang'ang'ana peke yako.
nikateseka.
Sisi tunapeana takriban kila kitu, tunaelekeza mwanafunzi. Kazi yetu tunafanya. Ni iwapo baada tena tunarejelea, akianguka tunamwambia umekosea hapa, fanya hivi. Tunamwambia swali linaweza letwa. Kuna baadhi ya watu huko nyuma walikuwa wanaenda katika mtihani wa kitaifa wanakutana na swali kwa mara ya kwanza.
Yaani wakati yeye alisoma kitabu ikaishia pale, akamwambia
Mara ya kwanza. Naam, ikaishia pale. Ndiye anatahiniwa kwa mara ya kwanza, anashtuka, sasa nafaa kujibu vipi?
ni mtihani wa kitaifa.
Naam. Anajibu kulingana na hapo anajua mwenyewe yeye. Lakini hao wana uzoefu, wanaelekezwa, lakini bado wanafeli.
Mwalimu, katika swali hili la sifa ya huyu mtu
Naam. Naam.
tunaruhusiwa kuchukua sifa zake kutoka kwa hadithi nzima au kwenye
Naam. Hawajataka kwenye naam, huyo mhusika amehusishwa kwenye kazi nzima ya fasihi.
naam.
Sasa ukiulizwa sifa za aliyepiga simu, huyo mtu ambaye alipiga simu anajenga kitabu kizima. Kwa hivyo haupaswi kujifunga kwenye dondoo. Ni kitabu kizima.
Na hizi sifa zake tunazichukulia kutokea wapi?
Zote hizo.
Kwa maana tukianza mwanzo tukisema huyu jamaa sifa za Gavana Luka kwa sasa tunamtoa kwa ule ugavana, sasa tumlete kwamba
Mwanzo mpaka mwisho. Naam. Naam. Naam.
ni masikini.
Naam.
Sifa zake ni masikini kutokana kulingana na awali, ndipo akapata msaada kabla hajapata kazi akapewa msaada.
Naam, kabla hajapata kazi, naam, naam. Naam, naam. Ni masikini, naam, ni ukweli. Bora ueleze
Nilete thibitisho lile
kwamba anatokea kanisani akiwa katika hali ya umaskini. Na mwishowe Pastor Lee Imani anaamua kusaidia mamake kumpatia kibarua na kumsomesha.
kibarua pale kanisani na kumsomesha.
It is true. Ni maskini. Amaishi katika, lakini sasa unasema kwamba alikumbwa na umaskini. Kwa sababu ukimwangalia baadaye kusoma haizi kuwa maskini.
Hawezi kuja
Yeye mwenyewe sasa ni tajiri, ni tajiri tajika, ni mwanasiasa. Lakini cha kimsingi ni mnafiki. Ni mnafiki. Anaonyesha taswira tofauti.
nabadilika.
Kuna jamaa ambaye amegonga sana vichwa vya habari. Amesema kuna mtu fulani ni mnafiki. Hatutaki kuongelea maneno.
Ni vichwa vya habari vilivyogongwa.
Naam, vimegongwa. Kwa hivyo katika muktadha huu, huyu jamaa ni mnafiki. Ni mnafiki, ni mwenye mpioro kwa sababu vile vile ana matusi ya ise. Kisha ni mtu ambaye ni msomi, amesoma. Ni mtu ambaye vile vile kuna mengine mazuri kama hiyo kusoma, na ni msomi, ana bidii, ametafuta kwa gavana, hana utu.
Ana bidii, ile bidii yake pale.
Kuna wakati hata alimwambia mkewe atoe ujauzito.
Kwa maana yeye kwa sasa sihitaji mtoto ni kwa
Mke hataji mtoto, mke ambaye umeoa unamwambia vipi atoe ujauzito?
sihitaji kuwa mzazi wakati huu wangu wa kampeni.
Jamani. Naam. Huyo ni mkeo, unamwambia atoe ujauzito. Kwa hivyo ni mtu ambaye hana utu.
Ni mtu ambaye hana utu kabisa. Kando na hapo tunaweza sema kwamba vile vile tumesema ni mnafiki, ni mpyoro, ni mwenye hasira.
Lakini tukisema ana hasira, ni mwenye hasira.
Naam, hata kumpiga yule mkewe alikuwa anampiga vibaya, ni mwenye hasira. Hata hiyo missed call, mbona mkewe ana matatizo? Anaogopa tu kwa sababu anajua akirudi ni mapigo. Kwa hivyo ni hasira. Ni hasira huchangia mtu kumpiga mtu. Kwa hivyo sifa za mhusika pia vile vile huwa tupendi kufunza. Wakati umesoma kitabu, naam, ukisoma kitabu ukishajua sifa ni zipi, naam, ni kuelekezana tu, unajua tu ametenda hili kwa sababu matendo ya mtu.
Kwa maana lazima tu unamwelekeza tu,
Lakini nataka kuwasaidia, lakini hawajalipa. Acha tu niwasaidie.
unamsaidia tu.
Kuna KCSE mwaka, si mwaka jana, mwaka juzi waliuliza mbinu utakazotumia kutambua sifa za mhusika. Eleza mbinu za kutumia. Hata mwaka jana pia wameuliza mhusika, na mbinu za kutambua sifa za mhusika.
Kuelezea sifa za mhusika.
Utatambuaje sifa za mhusika? Nenda kwenye matini yako na miongozo, uniambie kama utapata.
Utachemsha pale, haipo.
Hazipo. Wakiulizwa swali kuhusu namna ya kutambua sifa za mhusika, ni rahisi sana. Moja, unasema kwa kuangalia matendo yake mhusika huyo.
Kwa matendo, kwa kuangazia matendo yake utajua
Naam, utaona sifa yake. Naam. Pili, kwa kuangalia maneno anayosema mhusika huyo. Tatu, kwa kuangalia ama kutazama ama kurejelea maneno ya wahusika wengine kumuhusu huyo mhusika.
kumhusu
Huwa ni mbinu nne tu, na nne tunaangalia mandhari ambayo yanayomzingira mhusika huyo.
mhusika, unakuwa umemuelewa sasa.
Naam.
Hili swali na unanikumbusha kwamba sio mara ya kwanza wewe kuniambia, ni mara ya pili umenipa uhondo huo.
Naam, mara mbili. Naam. Naam.
Asante sana. Tuendelee katika swali jingine, swali la
Swali la nne na la mwisho katika sehemu hii, anayerejelea katika dondoo hili ni kielelezo cha nafasi duni aliyopewa mwanamke katika jamii.
thibitisha kwa hoja 8.
Kwa hoja nane. Naam.
Tayari katika ile swali la kwanza tulikuwa tayari tumeshamwaga mtama.
Naam. Naam, tushasema ni nani?
Tushasema ni nani, tushatoa hadi majibu kwa maana unanikumbusha ulifika mahali ukaanza kurejelea mtiririko.
Anayerejelewa ni nani? Naam. Majibu yapo tumepeana. Naam. Naam. Naam.
Umewapa wanafunzi mtiririko tayari.
Majibu pale, na nikasema kwamba sipendi sana na bwana kandamizo mwanamke anavyokandamizwa. Ndio hiyo sasa anarejea katika ni kielezo cha nafasi duni. Sasa usiangalie nafasi bora.
Na duni vile amedunishwa.
Swali limekufunga duni. Naam, amedunisha kwa njia gani huyu mwanamke?
Ukisikia kwanza ulikuwa umemwambia kwamba ameambiwa kwamba aache kazi akae nyumbani.
Naam. Naam.
Kuna mbinu, kuna jina alikuwa amesema pale, ametawishwa.
Kutawishwa. Amekuwa kama mtawa.
Amekuwa kama mtawa, ametawishwa.
Kwa hivyo wanasema Lilia, sio useme mwanamke, sema Liliana anatawishwa.
Sema Lilia anatawishwa.
Na unasema kwamba mmewe Gavana Luka anamwambia ama anamshurutisha aache kazi ya umeneja na arudi nyumbani ili kuwa karibu na waumini. Pili, anapigwa na tuweze kwa kupigwa kwanza kwa sababu mateso utakuwa umeweka
Ukisema anateswa utakuwa umejifunga sana.
anateswa kwa njia nyingi sana. Kwa hivyo kuwa specific. Moja, unasema kwamba anapigwa.
Anapigwa.
Unasema kwamba mmewe Gavana Luka anampiga kila wakati, hali inasababisha yeye kuwa mgonjwa. Alafu nyingine unasema kwamba
Hata ile kumweka hadi usiku anakuwa na hofu ya,
naam, hofu inamuingia kwa sababu gani? Kitu kingine ni kwamba hana nafasi ya kuzungumza na kujieleza mbele ya mumewe.
tunasema sifa ni mwenye hofu.
Naam, ni mwenye hofu, lakini unasema kwamba hana nafasi ya kuzungumza.
Naam.
Mwanamke hana nafasi ya kuzungumza na kujieleza mbele ya mume, kwa sababu aidha anafaa awe ana uwezo wa kujieleza, lakini iwapo mtu akifika ni kumpiga.
Ya kujieleza mbona
Hata ile missed call ameikosa kwa sababu hakuwa karibu na simu, si kwamba alikataa.
alikuwa anakoga.
Na kuna wakati pia alipigwa kwa sababu ya missed call, na nina uhakika kwamba kuna kitu ambacho kilisababisha yeye kutopokea ile simu, na ndio maana nasema kwamba nafasi duni aliyopewa hasikizwi. Alafu vile vile anasalitiwa, mwanamke anasalitiwa katika ndoa. Na unajua
Tunaelezwa kwamba hadi kuna wakati alimpata Luka, Gavana Luka na Kidosho ambaye tayari alikuwa amesema anazunguka naye akisema ni msaidizi wake na si msaidizi wake.
naam, naam, na kidosho, naam, na si msaidizi wake, ni mali ya gavana.
Hata ni mali ya gavana.
Naam.
Hata vile vile hilo hoja ya kuwa mwanamke asikizwi, anadaiwa kwamba alienda hadi kituo cha polisi na kufika kule anapewa sifa.
Naam. Naam. Polisi kuripoti. Badala ya polisi wale walimkaribisha wakasema, mke wa gavana tunakuona umefika. Gavana hajambo. Ushaona tayari kuna giza.
Kuna hapa hakuna msaada.
Unaripoti, badala wafanye kitu, wana kitu ambacho wanafanya ni kuambia gavana kwamba mkeo amekuja hapa.
Mke
Anasema hivi na hivi kukuhusu, anakuja tena kumpiga. Unaona?
Kupigwa, hakuna hatua yote inachukuliwa.
Kwa hivyo mwanamke asikizwi, mwanamke ametawishwa, mwanamke amedhalilishwa, mwanamke naam, Lilia.
Tunasema ni Lilia. Lilia ametawishwa, anapigwa, amedhalilishwa, amesalitiwa,
Sasa Lilia ametawishwa, Lilia amepigwa, amedhalilishwa, amesalitiwa kwenye ndoa, vile vile anaonyeshwa dharau na dhihaka au anakejeliwa, naam, anatusiwa ama upyoro unajitokeza, anapokea naam, matusi mengi kutoka kwa mmewe.
anadharauliwa na kudhihakiwa. Kuna
Haki za kimsingi ananyimwa. Mke anafaa kuishi na gavana kama mke wa gavana, anabaki wapi kijijini?
mbona anapelekwa kijijini, haki ya kimsingi,
Naam, na gavana anaenda kwenye ikulu ya gavana, anamwacha. Kwa hivyo kuna mambo mengi mwanamke nafasi yake duni, ambaye mwanamke vile vile anasalitiwa kwa njia tofauti. Kuna kusalitiwa kwa ndoa, kuna kusalitiwa kwa sababu gani? Pastor Lee Imani, naam,
hata kwa kunyimwa matibabu, kwa maana wanasema hadi sio yeye, ilikuwa ni lazima ni mama mzazi ampeleke hospitalini.
ni mama ampeleke. Alafu kitu kingine pia ukiangalia vizuri, usaliti pale upo mara mbili. Kuna usaliti anaosalitiwa kwenye ndoa, na kuna usaliti kwamba gavana Pastor Lee Imani amemwachia huyu gavana Luka ambaye sasa hivi alikuwa ni Luka, mtoto wake ambaye hakutaka sana na hakutaka sana masuala ya uhusiano huu, na akamwamini zaidi na kumwachia urithi.
Mtoto wake sasa anamweka, anamtenga urithi, anauza kanisa,
Mwisho wa siku mtoto wake gavana, mtoto wake kunadi Pastor Lee ndiye anateseka sasa. Kwa hivyo Luka ni msaliti.
kwa maana hana hajaachiwa chochote.
Naam, kwa hivyo Lilia anasalitiwa kwa mara mbili. Anasalitiwa katika ndoa kwa uzinifu wa mmewe, anasalitiwa vile vile na baba mzazi.
Anasalitiwa na baba mzazi kwa kunyima urithi wowote,
Naam, na vile vile anasalitiwa tena na huyo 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 Luka kwa
kuuza, hata kuuza na
kuuza kanisa na kutomtekelezea majukumu yake na kumpa nafasi yake kama mke wewe, kwa sababu urithi huu si wake, ni urithi wa familia yake.
mke wake inafaa kuwa ni urithi wa
Kwa hivyo yeye ni kama amesaidiwa tu kunufaika. Naam.
Aha, yanazidi kuwa makubwa sana masaa, madakika yanazidi kuyoyoma. Dakika ngapi zimesalia? Baada dakika 8.
8.
Tupe swali jingine tuone tukiharakisha harakisha.
Swali la 5 lile.
Tuone katika swali la
Clara Momanyi, naam. Tumaliza swali la 4, tuende swali la 5, Profesa Clara Momanyi, mapambazuko ya machweo.
tunaenda na mshakamilisha aliyepiga simu la msemaji.
Naam.
Cha tuangazie akizidi Clara Momanyi akizidi kutupa mapambazuko ya machweo akiwa na PW Lutomia, huyu bingwa tangu aende Mombasani amekwama kule.
Clara Momanyi, naam. Ya machweo yenyewe sasa. Naam. Amekwama kule, amekataa.
Nasikia siku hizi ni kina Halima na kina Aisha tu.
Wamchanganya.
Anachanganywa. Kaka, rejea nyumbani, kwenu ni huku Ikolomani.
DW usinipigie simu, mimi sipo, sijasema. Usipige simu kunikashifu.
Aliyeniambia yuko Mombasani ni yeye. Haya, Clara Momanyi, mapambazuko ya machweo
Mapambazuko ya machweo. Kwa hivyo mtazamaji akumbuke kwamba Mapambazuko ya Machweo ni hadithi katika kitabu Diwani Mapambazuko ya Machweo na hadithi nyingine.
na hadithi nyingine.
Sasa tunaangalia hadithi, naam, hadithi yenyewe na imeandikwa na Clara Momanyi.
Sasa tumepata hadithi mapambazuko ya machweo.
Naam.
Umeniita imeanza na alama za kufunga na kufungua.
Umenipa tukae hapa kando. Naam.
Umeniita tukae hapa kando ya barabara kwa nini? Kwa nini lakini?
Naam.
Tuanze kuhesabu magari yapitayo barabarani.
Yapitayo barabarani. Naam.
Elezea muktadha wa dondoo hili.
Wadondo hili alama ni 5, wamezoea alama 4.
Umezoea alama 4, leo alama ni 5.
Naam. Ukienda kwenye kitabu walisema sai umeniita, kuna kitu tumeacha. Swali la iseme sai umeniita tukae hapa.
Kuna majina na ni sai na dai.
Nadai, naam. Kwa hivyo sai umeniita tukae hapa barabarani. Kwa nini lakini? Alafu dai aliuliza. Kauli yenyewe ilikuwa inasoma hivyo. Sai umeniita tukae hapa barakani barabara kwa nini? Dai aliuliza. Kisha kuna mwingine alifuata. Tuote jua. Alafu tukatoka tuote jua tukaenda kwa, na baada ya kuota jua ndio tukarudi kwa tuanze kuhesabu magari. Kwa hivyo kuna baadhi ya maneno ambayo ameachishwa pale.
Yamesema.
Naam.
Na mwanafunzi lazima ujirejeshe nyuma kwa kujibu swali hili, lazima ujirejeshe nyuma uelewe kitabu kinahusu nini. Mabingwa hawa walipokuwa wanazungumza hali yao iko namna gani, wamejikuta aje katika nafasi ile, ndipo kuna uwezekano uweze kuweza kujibu swali hili kwa ufasaha.
Ilikuwa vipi? Naam. Naam.
Walikuwa wapi? Wameshafanya nini kabla ya kuanza mazungumzo ya juu?
Naam.
Hatuelezewi tu kwamba na mwandishi kwamba walijipata tu pale na wakaanza.
Wale pale na la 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 la.
Kuna kitu ambacho kimewasukuma hadi wakafika pale. Mwalimu, katika hizi muda ambao tumesalia nayo, tuanze katika swali la kwanza.
Naam. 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 Swali la kwanza tutasema kwamba kauli ni mbili.
Na alama ni 5. Kwa hivyo unafaa tuambie kauli ya kwanza ni swali lake Dai kwake Sai. Kauli ya pili ni jibu lake Sai kwake Dai. Sai na Dai walikuwa wameketi barabarani. Hata jibu lipo pale. Umeniita tukae hapa kando ya barabara. Kwa hivyo ni kama hata umedokezewa. Kwa hivyo Sai na Dai walikuwa wapi?
Umedokezwa tayari, ushapewa
Kando ya barabara. Tunasema kwamba Sai na Dai wamesoma na hawana kazi. Alafu hoja ni 5. Alafu hoja ya 5 sasa useme Sai na Dai walikuwa kando ya barabara baada ya kuanza kuzungumzia nini? Wao kukosa nini? Kazi.
kazi.
Kwa hivyo swala ambalo linajitokeza pale kuu ni nini? Ukosefu wa kazi au ajira. Kwamba japo Sai na Dai wamesoma, hawana kazi mwafaka, na ndio maana wanajipata kando ya barabara wameketi wakihesabu magari. Ule mchezo ulikuwa unafanya ukiwa mdogo, hao watu wazima wanafanya.
Unasema gari langu
Lile langu. Ukiona gari kubwa linapita unasema lile lako.
ni langu.
Ndogo anasema hilo si langu, hilo pengine ulichukua wewe. Ndio mchezo ambao wanafanya kando ya barabara.
Lakini kumbuka kwamba hawa ni watu ambao watu wakubwa wamehitimu, wamesoma, hawana ajira, wameenda tu kuketi.
Wakubwa wamesoma, wamehitimu chuo kikuu. Naam. Wanaishia kuhesabu magari kando ya barabara. Naam, utakuwa umejibu ile swali la alama ngapi? Alama 5.
Alama 5.
Naam.
Na pengine tunaweza sema pengine walikuwa wameketi pale wanangoja kuabiri lile gari la mzee, ama kwa wanangoja haswa.
Hawakuwa wanangoja haswa, walikuwa wameketi tu hapo.
Walikuwa tu wameketi kwanza kabla ya mchongo ule kutokea.
Kwa katika mazungumzo yao pale, na ndio wakasema kwamba ukiona gari lile la Probox ulisimamishe.
Simamisha.
Huyu mwingine akawa anasema lina nini Probox? Akasema bora ukiona ni gari la yule mzee, mjisimamishe. Na ndio kazi masuala haya ya mzee Makutwa yakaanza kujitokeza sasa. Na tunapata hadithi ikiendelea, na hiyo ni ploti sasa. Ploti ya hadithi, matukio yanaanza kujitokeza.
Yanaanza za kufunuka.
Naam, na kujichomiza. Naam.
Naam, tumeshakamilisha alama 5 zetu, tushaziweka kikashani. Wanaorejelewa katika dondoo hili wanakumbwa na ukosefu wa kazi. Kwa hoja 5, tathmini jinsi ambavyo maudhui ya kazi yanavyojitokeza katika hadithi ya Mapambazuko ya Machweo. Tayari bingwa wetu alikuwa ametueleza kwamba hao ni vijana ambao wamesoma na hawana ajira.
Wamesoma naona kazi. Naam. Kwa hivyo hoja ya kwanza tu tunazungumzia hao.
Wanaorejelewa katika dondoo hili wanakumbwa na ukosefu wa kazi,
Sai na Dai japo wamesoma na kuhitimu katika chuo kikuu hawana kazi.
hawana ajira.
Naam. Mzee Makucha kundadhi anastaafishwa mapema kutoka katika shirika la nini? La reli. Kwa sababu ya nini?
Reli.
Uchumi uliodorora. Hali hii inasababisha yeye kukosa nini? Kazi.
Na kwanza, je, alistaafishwa ama alitimuliwa kazi?
Kutimizwa tena unasema staafishwa. Unajua ukitimuliwa yamaanisha kwamba ulifanya makosa.
Umestaafishwa kwa lazima.
Kuna ile kustaafishwa kwa lazima, ile compulsory relief, nenda nyumbani. Hiyo inamaanisha kwamba umeachishwa kazi ndio, lakini kwa njia ya kustaafishwa. Lakini kama ulikosa ukafutwa kazi, hiyo umetimuliwa kazi. Ndio maana tunasema kwamba anastaafishwa mapema.
Sasa huyu alistaafishwa
Kwa sababu wote wale wanasema kitabu kianza tunaambiwa wamestaafu. Makuta amestaafu, Makucha amestaafu.
Na Makucha amestaafu.
Lakini tunaambiwa kustaafu kwa Makucha ni tofauti.
Ni tofauti na
Yeye hakustaafishwa kwa sababu ya umri. Ni kwa sababu shirika lilifanya nini?
alistafishwa kwa sababu lilikuwa linasambaratika.
Lilishindwa. Naam.
Kwa maana tunaelezwa hata alikuwa anasema nikielekea mahakamani hakuna
Naam. Hakuna kitu. Kwa hivyo ilimaanisha kwamba alifaa kulipwa ada fulani.
ada fulani, ila hajalipwa.
Kwa hivyo unasema kwamba mzee Makucha anakosa kazi kwa sababu ya nini? Kustaafishwa mapema kwa sababu ya shirika la reli kufanya nini?
Really kusambaratika na kushinda kujimudu.
Kushindwa kujimudu ama kusambaratika. Kisha unasema kwamba wanasema maudhui ya kazi kiujumla si changamoto.
Si changamoto, maudhui ya kazi
Kwa hivyo unaweza kusema chochote. Kwa hivyo unasema kwamba Bi Machweo anaamua kuanzisha biashara ya kuuza nini?
ya kuuza vitafunio,
Vitafunio katika baranda ili kutafuta nini? Pesa za kujikimu. Hoja nyingine tunasema kwamba Bwana Makucha naye pia vile vile anaeleza biashara ya kuuza nini?
anaendeleza kazi zake pia,
Bidhaa rejareja ikiwemo nini? Kashata kando ya barabara ili kufanya nini?
kujiendeleza kimaisha.
Kujiendeleza kimaisha baada ya kufutwa kazi ama kuachishwa kazi katika shirika la nini?
Baada ya
La reli. Unaweza ukazungumzia vile vile Makutwa. Makutwa anaeleza biashara ya kazi ya biashara chafu. Kwa sababu kumbuka, naam, anaamua
biashara tata, tuseme biashara tata kwa maana wengi hawafahamu kwamba na ni marafiki wake wa karibu kwanza.
uchafu ni wapi? Anafanya msema alikuwa anaishi na watu lakini hajui kaswa yeye mwenyewe anafanya kazi gani.
Alafu cha kushangaza ni kwamba mwandishi anatuambia kwamba hawa ni marafiki wa dhati.
Anajishaua tu. Naam. Naam, wanaishi pamoja. Hakupenda sana alivyokuwa akimpaka vumbi. Mkewe Bi Machweo hakupenda sana alivyokuwa Makutwa anampaka nani? Makucha vumbi.
Hadi mara sehemu moja
Anamwaibisha mbele ya watu, anamuongelesha vibaya.
anamwambia wewe, mbona usimwachane na urafiki kama huyu?
Naam. Na anasema kwamba mtu akikuja kukusalimia na ukatae kuzungumza naye, mimi nimekisha kuambia kwamba sina usuhuba na bwana yule.
Na urafiki wetu wa sasa ni wasalamu tu.
Akamwambia lakini ni wewe, si ni wewe unayeshabikia.
Lakini akasema ila urafiki wetu wa sasa ni wa salamu tu.
Ni wasalamu tu. Kwa hivyo ni marafiki. Na kumbuka kwamba wakati Bwana Makutwa alikuwa akifanya kazi katika serikali kama waziri, huyu bwana alikuwa akimsaidia kumsafirishia vitu katika shirika la reli bila kulipa. Lakini leo hii ana matatizo, hamsaidii pesa.
Saidii.
Maajabu sana. Rafiki kama huyo mimi sitaki. Iwapo leo wewe ni rafiki kama huyo, tuachane kwa amani.
Mimi sio rafiki yako.
Ni sawa pia. Huwezi kuwa na marafiki ambao hawaeleweki eleweki.
Siwezi kuwa kama hao unaweza niambia wewe ni mzee Makucha na unanifuata kwa wewe kuja kuniporomoshea hali zangu.
Naam. Naam. Naam.
Sasa pale kuna hizo sifa.
Naam. Naam.
Sifa tulisema tusifunze. Hakuna haja ya kufunza sifa, lakini ilikuwa sio sifa, tulikuwa tunazungumzia masuala yanajitokeza kwa maudhui ya kazi, ya ukosefu wa kazi.
Naam. Naam. Naam.
Tumeshatoa tayari
Tumemaliza hoja, tumepeana hoja 6 na 5 pale.
hoja 6 na 5 pale.
Naam.
Wahusika wengi katika hadithi Mapambazuko ya Machweo wanapambazukiwa katika machweo yao.
Wanapambazukiwa katika machweo yao. Hakika kauli hii ni kama kujua ufahamu anwani. Ukipata ufahamu anwani upo sawa.
Unatambua
Naam, ukipata ufahamu anwani, wahusika wengi katika hadithi Mapambazuko ya Machweo wanapambazukiwa katika machweo yao.
pambazukiwa
Tulisema kwamba anwani mapambazuko ya machweo ni kinaya na vile vile ni tanakuzi. Ni kinaya kwa sababu mapambazuko hufanyika asubuhi, machweo ni magharibi. Lakini hapa mapambazuko ni ya machweo.
yanafanyika ile mida za jioni,
Naam. Naam, kwa hivyo kuna njia fulani ambapo utaona kazi hii ina kinaya fulani kwamba kupambazukiwa kunafanyika kwenye machweo badala ya magharibi. Kwa hivyo unaangalia wahusika ambao aidha wamepitwa na wakati katika machweo yao au aidha wanapata vitu fulani ambavyo wanafanya katika machweo yao, na vitu hivi vilifaa kufanyika wapi? Katika magharibi, si magharibi kunadhi, katika asubuhi yao.
asubuhi inafaa yaanze asubuhi,
Sasa ukiangalia wahusika kama vile Bwana Makucha. Bwana Makucha amefutwa kazi ama ameachishwa kazi katika shirika la reli. Baada ya kuachishwa kazi anaishi kuchuuza vitu na kuchuuza bidhaa tofauti tofauti ili ajikimu kimaisha.
kutanga tanga tu,
Mwisho wa siku, baada ya ile kashfa ya Bwana Makucha, naam, kibwenyenye mmoja mwenye hundi anampa hundi fulani kwa kumpongeza kuhusu alichofichua, na hundi hii inabadilisha maisha yake.
macho yake anajitokea, anapokezwa hundi
Kwa hivyo anapambazukiwa katika machweo yake.
macho yake.
Naam, kwa sababu gani? Matatizo haya ambayo alipitia.
Sasa anakuja anapata nafuu baadaye, baada ya hundi
Sasa mwishowe sasa, naam, anapata nini? Anapata nafuu. Na ukiangalia mkewe Makucha alikuwa anaitwa Bi Macheo, anamwambia mmewe kuwa anamuona mzee Makutwa akishabikia ujana ambao ulishapitwa na wakati.
na wakati
Kwa hivyo inamaanisha anapambazikiwa katika machweo yake. Kwa sababu gani? Yeye anajihusisha na vijana wadogo wadogo, na mara nyingi ni ile probox yake, na anapatikana na vijana wanao wanavuta gundi. Mara nyingi yeye watu wa karibu naye si wazee wa rika lake.
si wazee, ni vijana.
Kwa hivyo mkewe Bwana Makucha Bi Macheo hakumuonea uzuri sana. Alimuona ile, kuna jamaa fulani anasema nakuonea 18. Alimuonea sehemu fulani kule. Akasema kwamba
Huyu jamaa kuna vile anafaidikia vijana wakati wa uzee wake.
naam, naam, naam. Na vile vile hataki kuzungumza na wazee wenzake. Yeye anapambazukiwa sasa, ana ujana kwa sababu anataka kujihusisha na vijana na tayari ni mzee.
Vijana. Ni mzee ambaye anapata ujana, anapambazukiwa.
Naam, sasa mkewe Makucha anamwambia Bwana Makucha kwamba anaona kwamba mzee Makutwa anashabikia ujana ambao ulipitwa na wakati na yupo katika uzee wake ama magharibi yake. Kwa hivyo unaweza angalia muktadha huo. Vile vile mustakabali wa mzee Makucha ambao sasa hivi pale nyuma unajua pale ukizungumzia hundi ni hoja nyingine, lakini pia unafaa uangalie hivi mustakabali wa mzee Makucha ambao unafika ukingoni baada ya kuachishwa kazi katika shirika la reli unainukia kuchukua mkondo tofauti anapoamua kuanzisha biashara ya kuuza vitu vifaa vya rejareja, hali ambayo inafanya nini? Inampatia pato.
Kwa maana pia kwa maana alifutwa
Naam.
kufutwa kazi na akaja akajipatia nafuu nyingine. Kwa unatoka kufutwa kazi unakuja unaanza kupokea kwingine.
Naam, naam.
Vile vile pia nilikuwa nahisi Kuvunjika sasa kwa ule uswahiba kati ya hawa wazee wawili.
Naam. Naam. Hao wawili Makutwa na Makucha. Naam.
Makutwa, utamkuta kwa Makucha yeye anafanya nini?
Naam.
Ile ndoto ni Makutwa ndio mzee wetu.
Kazi ya migodi. Naam. Makutwa ndio yule mzee wetu. Naam.
Sasa huyu mzee ana ile msukumo wa mke wake wa kwamba uswaiba wenu simkatize, kumaanisha inakatizwa baada ya yeye kufanya ile kwenda kumwanika huyu bingwa mwingine.
Naam. Baada ya kumpeleka sasa kwenye kituo cha polisi, naam.
Nasikia mwisho anasema wewe unanisaliti rafiki yangu.
Urafiki anamsaliti. Uliamua kuirina asali na hazina na kuifisidi hazina ya taifa.
Naam,
Hakujua kwamba vijana ndio asali na nini na kesho ya nchi. Kwa hivyo ukicheza na vijana umeharibu dunia nzima. Lakini pia ukiangalia mzee Makutwa pia vile vile anapambazukia katika machweo yake. Kwa sababu gani? Mzee Makutwa anaongozwa na tamaa ya kujilimbikizia mali. Baada ya kustaafu anapata utajiri wa ghafla. Kwa hivyo inamaanisha kwamba utajiri wake unakuja uzeeni, japo alitumia njia mbaya, anapata ile hamu ya kuwa tajiri na anatumia mbinu ambazo hazifai, na mwisho wa siku anapata utajiri katika uzee wake.
Anakuja uzeeni. Unahisi kwamba mwalimu, hawa vijana ambao walikuwa wanafanya kazi mgodini, je, wanapambazukiwa baada ya maafisa wa polisi kuja katika eneo hilo au wanasalia kwa tabu?
Naam. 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 Hawakupambazukiwa. Lakini nasema kwamba Sai na Dai ni vijana ambao mapambazuko yao ishapitwa na wakati, na sasa wanaelekea magharibi, na wasipochunga machweo itawapata wakiwa bado pale pale. Kwa hivyo inamaanisha kwamba tayari hao wana matatizo, wameshafika sehemu fulani, wamehitimu, hawana kazi. Wakiendelea hivyo magharibi itawapata, yaani uzee, wakiwa hivyo hivyo bila kazi, japo wamefanya nini? Wamehitimu. Naam.
Wamehitimu tayari,
Kwa hivyo hao ndio vile vile wanafanikisha anwani, lakini katika swali letu hawezi wakakuwa pale kwa sababu wanasema kwamba wanapambazukiwa kwenye macho yao. Kwa hivyo ni wale watu ambao wananufaika na magharibi yao, kwamba baada ya vitu fulani ambavyo vimewakumba, mwisho wa siku wananufaika.
wananufaika.
Naam.
Vijana wetu hawanufaiki hata kwa kufungwa kwa sehemu ya mgodi.
Naam, bado matatizo.
Vile vile bado matatizo. Sasa ndio matatizo yanawajalia, kwa maana ile ajira ingawaji ilikuwa ajira ambayo sio halali, wanazidi kukaukiwa sana magharibi.
Naam. Naam. Naam, kuna kauli fulani pia vile vile pale kwenye kitabu ambayo ilitolewa na Mzee Makucha. Mzee Makucha alikuwa anamwambia Mzee Makutwa kwamba heri yeye anastaladhi katika machweo yake ambayo sasa ndiyo mapambazuko yake.
Tayari inaonyesha kwamba yamepambazukiwa
Mapambazuko ya machweo, amepambazukiwa kwenye machweo yake.
macho yake.
Naam.
Asante sana mwalimu, muda wetu umekwenda sana, tumechukua muda wa muda mwingine. Mwalimu, tumeshakamilisha,
Naam. Naam.
tumejibu maswali.
Naam.
Baada ya hapo mwanafunzi anafaa afanye nini?
Mwanafunzi anafaa arudi kwenye kitabu na atafute maswali mengine mengi. Aanze kupitia maswali akirejelea kitabu na azidi kuhakikisha kwamba kitabu kile kinabaki akilini mwake. Kitu cha kimsingi sasa hivi ni kuelewa kitabu. Soma hadithi hizo. Na zile ambazo tumerejelea zetu zote hazijatainiwa katika mtihani wa KCSE. Hatujatainiwa fadhila za punda, mapambazuko ya machweo haijatainiwa. Kwa hivyo ni sehemu ambazo pia vile vile ni muhimu kwa mwanafunzi, haswa yule mtahiniwa kunradhi wa kidato cha ngapi? Cha 4. Zamia, rudi kwenye vitabu, na kuna baadhi ya hadithi zingine vile vile ambazo hadithi nyingine ambazo hatujaangazia. Nenda pale leo utafute, tafuta mkono tuliotumia, aidha tafuta maswali, aidha unaweza jitungia maswali au utafute maswali kwenye hadithi zile ambazo zimesalia.
Ama na kujitungia tu maswali kutoka kubadilisha tu maneno tu maneno.
Naam, kubadilisha tu maswali. Chukua mfumo ambao tumetumia, fungua kitabu kingine na angalia, jaribu sasa kujibu.
Badilisha.
Naam, mandhari ya kitabu fulani sasa.
Mandhari yakoje hapa? Mbinu za lugha hapa zimetumika vipi?
Na mbinu zimetumika ni zipi? Wahusika wamesawiriwa vipi? Alafu mwisho wa siku utakuwa ni umejiandaa katika mtihani ambao unakuja.
Na pengine kwa nusu dakika, mwanafunzi anafaa kutumia njia gani wakati wa kudurusu katika hasa vitabu hivi?
Naam. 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 Maswali na vitabu. Si miongozo, maswali na vitabu. Na iwapo una maswali, na maswali yale pia yanafaa yawe maswali ambayo ni ya kiwango cha juu na upeo wa juu. Na kama una maswali, jaribu utafute uone Wajua, iwapo unafuatilia kipindi ama unajua namna ambavyo utahini unafanywa, wakati unasoma kazi ya fasihi unaweza ukafasiri na ukajitafutia swali na ukajaribu kujibu. Lakini mimi nasema kwamba tafuta maswali, na maswali yenyewe ambayo unatafuta ni maswali ambayo yanafaa, maswali ambayo yanafungamana na jinsi utahini wa kitaifa unavyofanyika. Kisha ukichukua mkondo huo utaelewa na nakuhakikishia kwamba ukienda kwenye mtihani wa kitaifa haya maswali utapitia tu, hayatakuwa na matatizo yoyote.
Ni mwalimu wa Kiswahili, mmoja wa walimu ambao amefanikiwa kujiunga na shule ya wavulana ya St. Peter's Mumias kuifaa idara ile ya Kiswahili, na alikuwa ananidokezea kwamba yeye ni mmoja wa walimu ambao amepewa changamoto.
Naam.
Ameambiwa msimu huu lazima uwajibike au tukuwajibikie.
Naam. Naam. Naam.
Sasa kwa yeye kwa kuwajibika na yeye kuwajibikiwa, tutakuwa tunaipata baada ya mtihani wa kitaifa wa mwaka huu.
Naam.
Mwaka kesho tutakuwa tunazungumza mengine.
Naam. Naam.
Akija kwamba amejifunga bendeji, tunajua kwamba alijukumikiwa, na akija hapa hivi anatabasamu, tutajua kwamba amewajukumika na amejukumika.
Naam. Naam. Amejukumika.
Karibu sana. Ni mwalimu wa St. Peter's Mumias, mwalimu Brian Witkins Odero.
Naam.
Ni mwalimu ambaye tutampata kwa mitandao ya kijamii Witkins Odero, Brian Witkins mingi mitandao yote Brian Witkins, upande wa YouTube, Facebook, vile vile Instagram na TikTok yupo ndani.
Brian Witkins katika mitandao yote. Naam. Instagram, kuna TikTok, naam.
Ni mwalimu ambaye vile vile amechapisha kitabu chake, ana mwongozo wa Bembea ya Maisha, ashafanya kazi hiyo vile utampokea.
Naam, kuna mwongozo wa Bembea ya Maisha. Ukiipiga simu utapata kitabu.
Pengine mwalimu, nambari yako tupatie, mfae mwanafunzi.
Naam. Nambari ya simu nitafute kwenye 0712366932, 0712 366 932. Na ukipiga unapiga na ustaarabu fulani, usipige simu kwa njia ambayo haieleweki. Naam.
Upande wangu unanitafuta Hiran Mugaisi, mitandao yote ya kijamii nipo nazidi kusukuma siku. Asante sana Kevin Kibet kwa uelekezi wako. Samahani kwa kula muda, kwa maana mambo yamezidi kuwa matamu na tunasonga sana. Hadi wakati mwingine, salimia Dr. Kundu. Tayari Daktari Omari Kundu amesha tukamilishia masuala ya hesabu na ametualika tukitoka hapa tunaambatana naye hadi kule kwenu Mumias.
Naam. Naam.
Alikuwa ametokea Eid yetu, tunaenda
Aha, hatukushabikia yafaa tupitie kule.
hatukushabikia.
Naam.
Amesema kwa sasa tunabeba ile kemikali ya kutelezesha tumbo
Naam. Ya kupunguza makali ya tumbo.
na tunaelekea. Asante sana Kevin Kibet, wewe tutakuacha nyuma, tutakuletea taarifa tu.
Jamani. Naam.
Tukutane wiki kesho. Najua tayari Striker Billy yupo yumejonga jongea, atakuwa anajukumika kutokea wiki ijayo, ashatoka kwa likizo yake ndefu.
Naam. Lakini mlimpalikiza nini huyo jamaa?
Ana ukija wakati unajua unapoongezewa mshahara unaongezewa pia na likizo.
Naam.
Asante sana Kevin Kibet, tukutane wiki kesho.